Nilikuahidi wakati tunaenda break muda fulani hivi kwamba tutakuwa na Anthony Luvanda au MC Luvanda kama ambavyo anafahamika sana Tanzania na kwingineko kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. MC Luvanda aliamua kufanya, ni msomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye fani ya Public Administration, Political Science and Public Administration, na nafikiri kama nitakuwa sijakosea ulimeja kwenye Foreign International Relations.
International, okay.
Yes. Na baada ya hapo Anthony Luvanda alifanya kazi na benki moja kubwa tu kwa nafasi nzuri tu ilikuwa inampa safari nyingi tu za kupanda ndege na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaamua kukata na kuingia kwenye kujiajiri, kufanya business, lakini baada ya kugundua opportunity iliyopo kwenye ulimwengu wa entertainment, lakini kwenye sehemu ya ku organize, yani kuna ile hombwe, anasema kuna hombwe ilipo kwenye sehemu namna gani watu wanapanga, wanaandaa mashughuli mbalimbali na kuziongoza, na akaamua kuingia katika hilo na kufanya vizuri sana sana. Leo hii ukizungumza ma MC na watu wanao organize events Tanzania, huwezi kuacha kuligusa jina la Anthony Luvanda au MC Luvanda. Luvanda, nataka tuzungumze kitu kimoja tukiachana na hiyo story ambayo nimeitoa hapo ya namna gani ya mnaweza kuthubutu tu kufanya kitu ambacho hujakisomea lakini umegundua kuna fursa. Haraka jicho linaona na kufanya. Naweza nikaa ni mwalimu, tulikuwa tunazungumza ni mwalimu miaka 30. Naanza kuwa, yani nikimaliza shule tap ni mwalimu mpaka na staff ni mwalimu. Au kuna kazi moja tunaifanya miaka yote. Namna gani unaweza ku add value kwenye maisha? Ile ile kazi ya ualimu ni nzuri sana. Naweza nikawa mwalimu wa darasa la kwanza, nika advance nikaanza kufundisha madarasa ya juu, nika advance nikaenda wa sekondari, nika advance nikawa mwalimu wa chuo kikuu. Ni mwalimu lakini inakuwa.
Inakuwa, yeah.
Namna gani tunaweza tukafanya maisha yetu yakakua kwa umri, lakini sambamba, umri ni natural, lakini yakakuwa sambamba na kipato tunachoenda. Unafikiri nini ambacho tunaweza tuna miss na nini tunaweza tukafanya? Kwa dakika chache sana tunazo. Moja kwa moja tuwe garagara tuanze.
Asante sana. Yeah. Nashukuru sana Hudson na Baby Kabaya. Mwalimu wangu anaitwa Dr. Myles Munroe. Sasa hivi amefariki lakini bado anaishi kupitia vitabu vyake na DVD zake. Aliwahi kusema do not trust your last success. Usiamini sana mafanikio yako yale ya mwisho ambayo umefanikiwa, kwa sababu hayo ndio anaweza akakumaliza wewe. Na ndio maana tumeona wasanii wanaanza alafu baadaye anaporomoka.
Okay. Inaporomoka.
Mfanya biashara, biashara inaanza alafu ikishachanganyia inaanza kushuka. Kwa nini? Kwa sababu watu wanafika mahali wanasettle, wanaridhika. Na ukisha settle, hapo ndipo ambapo uharibifu unaingia. Hapo ndipo ambapo unakuta kwamba unashindwa kuendelea mbele. Na Watanzania wengi hivi ndivyo tulivyo, tunaridhika. Na mtu yote ambaye anaridhika ndipo ambao anaanza kwenda chini. Kwa hiyo siri kubwa iko kwenye kutokuridhika, lakini pia ni kuwa na shauku na kiu kubwa ya kutaka kufanya mabadiliko.
Okay.
Na mabadiliko sio kitu rahisi na sio kitu kizuri. Ndio maana tunasema kwamba if you want success, move out of your comfort zone. Kama unataka mafanikio, toka pale ambapo unajisikia kwamba
Nimeridhika.
Umetulia.
Sasa nimefika.
Nimefika, mtu kashajenga nyumba ya vyumba vitatu, sasa afadhali bwana, yani hatimaye niko kwangu.
Niko nyumbani kwangu bwana.
No, tunasema kwamba jenga nyumba ya kwanza ya kwako, ya pili na ya tatu na ya nne kwa ajili ya kukodisha au kwa ajili ya kupangisha. Kwa hiyo utakapokuwa tu na hiyo awareness kwamba natakiwa kutokuridhika, kukubaliana na hali ya kawaida, natakiwa niongezeke. Siku zote ubunifu unakuja automatically tu. Unajishangaa kumbe natakiwa kufanya hivi, kumbe natakiwa kufanya hivi. Angalia makampuni ambayo yanatengeneza simu. Kila siku yanakuja matoleo mbalimbali ya simu. Waangalie watu kama Apple Computers, wana produce simu za Apple iPhones almost every day. No, for some time unakuta kuna hii simu inakuja, hii hata haijakaa vizuri, imekuja nyingine, au electronics industry. Kwa unachotaka kusema ni kwamba unapokuwa na ubunifu siku zote na ile zeal, ubunifu unakuja automatically ukishakuwa na ile shauku. Na ukishajiachia tu katika kuridhika, unajikuta kwamba sasa hata kama wanasema, niliwahi kuongea hapa siku moja kwamba hata ubunifu rahisi, hata kama umezoea kuvaa saa mkono wa kushoto, hebu jaribu siku moja itoe iweke mkono wa kulia. Ita trigger sehemu fulani katika ubongo wako. Nyumbani kwako umezoea ukitoka unapita njia fulani. Hebu leo badilisha ruti. Ziko ruti nyingi sana za kufika nyumbani kwako. Badilisha. Ukibadilisha ubongo wako unaanza kushift. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa mawazo mgando. Ukiendelea kulifanya jambo fulani kwa muda mrefu, ubongo wako unaanza kuadapt yale mazingira kufanya vile vile. Sasa challenge ubongo wako.
Okay.
Nyumbani tunasema kina mama, hebu hata basi furniture ile igeuze leo. Shuka tunaziona zile zile tu, hata kitanda kigeuze. Huwa nawaambiaga watu ambao wanafanya biashara, kwa nini kila siku usio unaangalia jinsi gani ya kuimprove services zako? Kwa mfano, sasa hivi kuna malipo ya kielektroniki. Kwa nini usiwarahisishie wateja wako wakifika pale wanaweza kalipa kwa kutumia simu? Hizi zipo hizo huduma, lakini watu hawafanyi. Mimi nishaenda kwenye duka la mtu nataka kununua vitu, na bwana, sina cash hapa, naweza kulipa kupitia simu. Sasa naomba tafadhali hapa cash tu. Sasa huyu ana mawazo mgando, kumbe mambo yamebadilika. Angalia biashara ambazo zinabadilika sasa hivi. Zamani unakumbuka Hudson kuwa na vibanda vya simu na baby, kwamba kulikuwa na vibanda vya simu ambao watu wanaenda kupigisha simu. Sasa hivi vipo tena? Havipo. Sasa mtu anaendelea tu kung'ang'ania kae na kibanda cha simu kupigisha, itakula kwako. Vitu vingi sana vinabadilika. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe unajiongezaje thamani. Na kingine Hudson ni kwamba soko halijabadilika. Watu wanasema maisha magumu bwana, siku hizi maisha magumu. Maisha sio magumu. Wewe ndio mgumu. Wewe ukibadilika mambo yako yote yatabadilika. Hiyo ni Jim Rohn aliwahi kusema, if you change everything will change for you. Hata kazini watu wanasema, bwana mimi nalipwa mshahara kidogo sana. Ofisini kwetu wanalipa kidogo. Sio kwamba wanalipa kidogo ofisini kwenu. Ofisi
Haoni thamani, kisema haoni thamani ya kulipa sana.
yes, wanachokilipa ni kulingana na thamani ulionayo. Kwa sababu katika ofisi hiyo hiyo kama unapokea 500,000, kuna mtu anapokea 1,500,000. The same office. Kwa nini? Kwa hiyo swala sio ofisi unayofanya kazi. Swala ni wewe. Kwa hiyo kujiongeza.
Kujiongeza.
Ukijiongeza maisha yako yanakuwa rahisi zaidi.
Kweli.
Luvanda, tuna nafasi ndo na muda mchache sana sana. Kuna vitu vingi ningetamani kuzungumza.
Yes.
Mfumo wa elimu unatuandaa kuajiriwa. Yaani mfumo wa elimu unatushape kwamba kuna ajira somewhere inanisubiri.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hata nikinavyosoma na kaza msuri, natengeneza akili kwamba say nikimaliza kama nasoma biashara, nasoma kuna accounting, najua kuna sehemu, kuna meza na computers na nisubiri nikimaliza shule naajiriwa.
Nitaenda kuajiriwa. Yes.
Alafu mtu anafika anamaliza shule anakuta kumbe dunia haiko hivyo, anafika mahala anakuwa very discouraged. Hii tunaizungumzaje kuitibu kwa dakika moja mbili tukiwa tunamalizia, muda tumeenda kabisa.
Yeah. Hilo ni tatizo kubwa sana, na nafikiri sasa hivi wanasiasa wanabidi wafanye kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanabadilisha mfumo wa elimu. Lazima wafike mahali waelewe kwamba elimu wanayotupa kwa watoto wetu katika vyuo, katika shule za sekondari imepitwa na wakati, ni obsolete. Inabidi Wizara ya Elimu iangalie mchanganuo mzima wa elimu, tuingize elimu ya ujasiriamali. Tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2005 mwaka huu, Rais Kikwete katika zile sikukuu za wafanyakazi aliwaambia kabisa wafanyakazi, ajira serikalini hamna. Openly. Na ukiona mwanasiasa anakuambia ukweli kiasi hicho, basi ujue the things are serious. Kwa hiyo lazima tufike mahali tujue kwamba ajira hakuna. Sasa tunaendelea kuproduce vijana kwenye vyuo, wanaenda wapi? Kwa lazima tuanze kuwa na mawazo mbadala ya kuweza kuishi maisha yetu.
Safi bana, itabidi tupate muda mrefu zaidi.
Absolutely.
Yeah, kwa kuzungumza kwa sababu haya ni mambo, ni maisha. Yeah, tunazungumza maisha.
Ni maisha mazito sana.
Kwa hivyo ni maongezi endelevu yatakuwa yanaendelea kila wakati tu.
Tulikuwa tunaona asubuhi namna gani vijana wameingia kwenye pombe.
Absolutely. Yeah.
Tukaona taifa linalokuja baadaye litakuwa la aina gani, la watu wasiotaka kufanya kazi lakini wanataka kulewa.
Na hizo probably some frustrations. People are
Yes, watu
Ndio.
frustrated, yeah.
wamekuwa frustrated, anataka kulewa, anataka kwa hiyo naomba tukushukuru sana Luvanda,
Kweli.
Nashukuru sana.
asante sana.
Asante sana.
Na mimi tutakuwa
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
muda mwingine wa kuzungumza, nitaka tukuchokoze kitu kingine cha beyond employment, I mean beyond your employment, namna gani naweza kafikiri nje ya ajira, lakini tutakuja kuzungumza nafikiri next time.
Yeah. Yes. Absolutely. Next time. Asante sana.
Huyu jamaa anasema naomba kuuliza hivi kutoa matokeo ya ushindi. Okay, haya. Haya bana, ni ngazi za NEC watakuja kushughulikia, watakuja kumzungumza. Baby, naomba tuondoke.
Haya basi, ndio hapo tunamaliza. Hamna la ziada kutoka wadau. Wanauliza tena ni mali yale kuhusu Kariakoo, matokeo na mambo ya mpira ambayo inakuja Jumamosi.
Kimsingi kura za maoni ni kisheria haziruhusiwi kutoka kuanzia baada ya jana.
Baada ya jana ni siku 30 kabla ya uchaguzi ndio ilikuwa ndio mwisho
Siku 30 kabla ya uchaguzi mwisho. Kwa hiyo haturuhusiwi hapa kutangaza matokeo ya kura za maoni yoyote.
matokeo, yeah. Kwa sababu sasa imebaki siku 29 kwa leo.
Ya kwa leo zimebaki siku 29. Kwa hiyo tunaomba mtusamee.
Yeah.
Na asante sana wewe ambaye tumekuwa pamoja nasi, muda wetu umetupa mkono. Mimi naitwa Hudson Kamoga, unaweza kunifuata kupitia kwenye hiyo Instagram hivyo hivyo Hudson Kamoga, au pitia kwenye Hudson kwenye kamoga.com.
Yeah.
Luvanda, MC Luvanda nafikiri kwenye mcluvanda.com, lakini kwenye Instagram
Yeah, mcluvanda.com na kwenye website, kwenye Instagram mcluvanda Daily Motivation.
MC Luvanda Daily Motivation.
Yes.
Unatupia kila siku motivation pale.
Kila siku asubuhi lazima niongee pa.
Safi sana.
Haya.
Yeah.
Baby Kabaye.
Mi ni @BabyKabaye Instagram and also at Twitter @BabyKabaye. Nawatakia weekend njema, na kwa wale ambao ndo wako kwenye wakati wa msiba ambayo ndo nchi nzima, tunasema poleni na Mwenyezi Mungu alaze roho za waliotutoka mahali pema peponi. Amen.
Amen. Tunakutakia weekend njema. Bye bye.